Na mtazamaji, tukiachana na taarifa yake Daniel Kariuki, bado tusalie kwenye siasa ambapo baadhi ya viongozi wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya wamekosoa serikali kwa kuihami idara ya sheria za uhalifu kusukuma ajenda za uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Wameshangazwa na hatua ya tume ya maadili nchini EACC na mkurugenzi wa idara ya ujasusi nchini DCI wamegeuzwa kuwa wafuasi wa kinara wa ODM Raila Odinga.
Na wamezitaka idara hizo kutowaruhusu mawakala wa kisiasa serikalini kutoziharibia sifa taasisi hizo huru za serikali. Waliozungumza hayo baada ya kuzuru makazi ya naibu rais William Ruto mtaa wa Karen.
Community, the region you come from, the color of your skin, or the religion you profess. That going forward, Kenya is going to build on the firm foundation of a political party that unites the country, not an ethnic outfit.
Ati EACC are looking for Anne Waiguru. Tunaambia mama Anne Waiguru, wewe simama ngangari, usitishike. Kang'ata ni wakili, mheshimiwa ni wakili. We shall be there for any of our persons who will be taken to court.
EACC can be weaponized. DCI can be weaponized. But we are not going to go against the will of our people by joining those projects. We are going to remain at the Hustler Nation. And we want to warn EACC, you are going to lose your credibility. And DCI, you have already lost credibility.
Na sasa tukitoka Murang'a tufululize hadi katika kaunti za Magharibi ambako vinara wote wanne wa muungano wa OKA leo waliandaa mkutano na wajumbe wa vyama tanzu vya muungano huo na kufanya uzinduzi wa mchakato wa kampeni za muungano huo kote nchini Kenya.
Na vile vile wanaoka wakisema hawatatumia lugha za matusi, wakisisitiza kuwa wao ndio watakaosuluhisha changamoto za Wakenya. Willy Lusige ana taarifa hiyo kwa kina. Na taarifa hiyo mtazamaji itakuwa inakujia muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa baada ya kukutana na wajumbe wa vyama tanzu vya OKA, kampeni ya kwanza ya muungano wa One Kenya Alliance ilianza kwa kishindo mjini Kakamega, huku viongozi wa muungano huo wakianza kile walichosema itakuwa kampeni kali mno katika kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao.
Shughuli zilitatizika mjini Kakamega huku maelfu ya raia wakijitokeza kuwalaki viongozi hao. Ibrahim Karanja anaarifu.
Ndio mwanzo wa ishara ya ubabe wa kisiasa Kakamega mjini, kufuatia wito kutoka kwa marafiki na mahasidi uliowataka vinara wa OKA kujitokeza na kuanza kampeni. Viongozi hao wameitikia wito huo na kwa kiasi kikubwa. Pindi tu baada ya mkutano wa pamoja wa wajumbe wa vyama tanzu vya muungano huo, mji huu ndio uliokuwa wa kwanza kushuhudia msururu wa kampeni. Gideon Moi wa KANU, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya na Cyrus Jirongo wakipokewa kwa mbwembwe.
Kakamega muko, mutatupa support yenu.
Kulingana nao, mji huu ndio ngome yao ya kwanza.
Ni Oka.
Walitaja swala la kufifia kwa sekta ya sukari na kwamba wana tiba kamili,
Sio hatuna nia ya mamlaka. Shida yetu ni kukomesha umasikini na ufisadi. Yaani Wakenya wamechoka.
Nataka vile vile munihakikishie kwa mkono, hamutaenda Sugoi. Nani ataenda Sugoi kutoka hapa? Yuko mtu hapa ataenda Sugoi?
Wale ambao walianza kukimbia, mnajua in athletics when you are running a marathon, you don't start by sprinting. Marathon unaenda pole pole.
Nataka kuokoa Kenya hii, vitu vichenjanga, ama mwasemaje?
Umoja wenyu ni ushindi. Umoja wenyu.
Watu wamekuwa na tabia ya kujaribu kushurutisha ati huyu ndio tunamlazimisha mchukue. Mimi nataka niseme, mtakubali kulazimishiwa kiongozi yeyote?
huku wakiahidi kuimarisha uchumi kupitia uchumi wa saa 24 kando na kupiga vita ufisadi.
Shida zenu zote, shida ya wakulima kuhusu sukari, dawa ni wapi?
Dawa ni wapi? Ukosefu ya kazi ya vijana, dawa ni wapi? Insecurity, dawa ni wapi? Kwa kizungu wanasema don't look any further.
Ni ubabe wa kisiasa, ubabe unaoashiriwa na idadi ya watu ambao wamefika mjini Kakamega kuwapokea vinara wa One Kenya Alliance. Na japo hapa ni nyumbani kwa baadhi ya vinara wa muungano huo, mkutano huu wa leo ni ishara kwamba mkondo wa kisiasa katika eneo hili huenda ukabadilika. Ibrahim Karanja, KTN News kutoka mjini Kakamega, kaunti ya Kakamega.
Naam, shukran sana mwenzetu.